Tuendelea na huququl ukhuwati al-imaniya, na kikao kilichopita walillahi alhamdu wal minna tulimalizia kwa kusoma aya za suratul Hujurat alizozitaja Sheikh hafidhahullah ta'ala, na tutaanza na kusoma taaliki ya Sheikh na kuendelea. Qala hafidhahullah: فالإيمان يثمر في أهله تآخيا وتآلفا وتوادا عظيما وصلة وثيقة لا يمكن أن تتحقق بين الناس في أي رابطة أخرى أيا كانت. إيمان huwazalishia waumini undugu na kupendana kukubwa mno na mafungamano ya nguvu sana. Haiwezekani kuhakiki mafungamano hayo na mahaba hayo baina ya watu katika mafungamano yoyote mengine. Bimaana hakuna kinachoweza kuwaunganisha watu wakawa kitu kimoja kama mfano wa imani. Vile yatakavyokuwa mafungamano ya hicho kingine kinavyofunganisha. Kwa mfano hizbia, ukitizama hizbiyun kwa hizbu aina mbalimbali. Kwa mfano makundi haya ya vyama vya kidemokrasia, mfano tuchukulie huu, utawakuta watu wako kwenye chama kimoja. Kwa hiyo mapenzi yao yatakuwa kwa ule wanachama, waoni chama chao kimoja. Lakini kukitokea sababu yoyote ndogo tu ya maslaha ambayo mmoja anayo kwa chama kingine, hapo hapo fanya nini? Aachana nayo enda kwingine, sababu wako kwa ajili ya maslahi. Upande mwingine huku kwenye hizi ahzab zinazojinasibisha na Uislamu, kadhalika mambo hayo utayaona kuwa mapenzi yao na kuungana kwao ni kwa ajili ya nini? Ya ule umakundi, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utaona mara nyingi mafungamano yao si kwa ajili ya Allah. Waweza kuwa wako pamoja, lakini nyoyo zao haziko pamoja. Kwa hakuna kinachowaunganisha watu kuwa kitu kimoja kama imani. Wakiwa na imani basi huwa kitu kimoja na wakapendana kikweli. Qala wa hiya rabitatun mustamirratun ghayru munqati'in fi dunya wal akhirah. Na haya ndio mafungamano ambayo yataendelea, haya katiki hapa duniani na kesho akhirah. Amma as-silatu al-ukhra fahiya munqati'atun mahma kanat quwwatuha, ama mafungamano mengine yatakatika tu vile yatakavyokuwa na nguvu yameshikana, takatika tu. Ikiwa hayakukatika hapa duniani yatakatika kesho akhira. Qala ta'ala: al-akhillau yawma'idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Wale marafiki hapa duniani wanaopendana, siku hiyo baadhi ya wao watakuwa ni maadui wa wenzao, watachukiana kweli kweli. Sababu hapa ikiwa hawakushikana lillah, watapelekana katika uovu na maasi na kupotezana. Kwa kesho ikawa kila mmoja amlani, yote ni wewe, wewe ndio ulinipelekea huko, na yule amwambia, na wewe wakumbuka ulinifanyia hivi na hivi, wewe ndio ulifanya mimi niwe kadha niwe kadha. Kama muona nyinyi watu washikana kwa mfano kwa ajili ya uovu fulani, waliyadhu billah, Siku hizi haya mambo yatokea hata huku kwetu. Kundi la vijana 20, 30 wameungana kwa ajili ya kuibia watu. Utaona ukiona utafikiria wana umoja. Vijana wadogo, Allah amewapa ujana neema, wasiutumie ule ujana wao na neema kama ile katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta ilmu yenye manfaa na kusaidia mujtamaa wao katika kufanya ni mujtamaa wa amani na kheri. Ukawaona wameungana, kila mmoja aje na kisu chake ama na panga lake, kisha tutakutana mahali fulani, tutakayemuona barabarani tumuibie, kama ana kitu tumdunge visu, kwa nini ukubeba? Sasa haya makundi utayaona. Lau kama utamuona mmoja mmoja hivi wawili, hafanyi kitu yeye. Akiwa mmoja peke yake ajua mimi nikienda pale nitapigwa, mimi nitafanywa hivi, lakini tukiwa wengi tuweza kufanya hizi dhulma. Kwa hiyo utaona wako pamoja wasaidiana, lakini siku hiyo kila mmoja atakuwa adui wa mwenzake. Hakuna ambao mafungamano yao yataendelea hapa duniani na kesho akhira illa almuttaqin, isipokuwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yao, wameshikamana kwa ajili ya Allah, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataweka ala manabir min nur almutahabbina fiyya, wale waliopendana kwa ajili yangu, ala manabir min nur, watakuwa katika mimbar za nur siku hiyo, siku ya kiyama, mpaka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa pamoja. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, ona waenda kwa makundi wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja pamoja, ili ile raha yao izidi. Walikuwa hapa duniani wako pamoja katika kheri, waelekezana pamoja katika mambo ya kheri, na kesho Allah atawajazi siku ya kiyama pia peponi waingia pamoja pamoja. Takuwaje siku hiyo? Hapo waweza kuona mijitu miwili mitatu imeungana, miivio mijivi ya kikweli kweli, wiba, pengine labda wampewa cheo mahali fulani, wana ukubwa fulani, mwivi kweli kweli. Basi wakishapanda ndege hao washakwenda kuiba huko, wakirudi hivi waona washuka ndege wafurahi, kuna kama wao pamoja, sio? Pia motoni, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, ikiwa ni kufara wataingia kwa makundi ndani ya moto, waliyadhu billah. Na ikiwa ni Waislamu wana uovu, basi watachukiana siku hiyo kwa ule uovu walioamrishana. Allah akitaka atawasamehe, akitaka atawaadhibu kwa kadri ya ule uovu waliowafanyia watu. Kwa mtu achunge yale mafungamano yake na mwenzake ni kwa ajili ya nini. Waqala azza wa jalla wataqatta'at bihim al-asbab, ay asbab al-ukhuwa was-sila. Kwa hivyo kila sababu na maungano yale, viunganishi, ule undugu, vyote vitakatika siku hiyo, isipokuwa kwa wale wenye kumcha Allah. Walihadha kullu alaqatin wa taakhin maaluha ila at-tasarrum ay ila al-inqita' ila at-tasarrum wal-inqita' illa at-taakhi fi Allah. Sababu ya kila mafungamano na undugu mwisho wake ni kukatika, isipokuwa wale waliofungamana kwa ajili ya Allah peke yake. Hao ndiyo mafungamano yao yatabakia hapa duniani na kesho akhira. Kwa Muislamu usishikane na mtu isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Msidanganyane bwana, ukashikana na mtu kwa sababu ya maslahi ya kidunia, yataisha bwana. Ukitaka kujua kama mtu hayuko na mwenzake kwa ajili ya Allah, utaona maslahi ya kidunia yakikatika tu pale ndio panapoishia pale ule urafiki. Lakini wanaopendana kwa ajili ya Allah hawaangalii maslahi ya kidunia. Huu ni ndugu yangu kwa ajili ya Allah, Anacho ndugu yangu, hana ndugu yangu. Hivi ndivyo inavyokuwa. Ama wengine mafungamano yao ni kuwa nikiwa naye kuna maslahi fulani yapatikana, basi mimi sijali. Ndio ukaona waweza kumwona mtu ajiita sasa mimi ni Ansari na huyu mwenzangu ni Sufi, kama vile Sudani juzi wameungana Ansar Sunna na Khurafiyun na Ishtirakia, mpaka makundi ya Ishtirakia. Sallallahu alaihi wasallam. Eti kitu kimoja, si mwadanganya watu tu. Siku moja mmemsikia mmoja kwenye mkutano fulani hivi wa mahizbi asema, mimi nahimiza tuwe kitu kimoja, ule umoja wa mayai na mawe kwenye kapu moja, tuwe kitu kimoja. Ha? Kitu kimoja cha vipi hivyo? Kama kwa mfano sisi tumeunda chama kule kwetu, kataja mji wao, mimi ndio chairman na huu vice chairman mwenzangu huyo hapa Sufi, na mimi Mwahabi. Unafahamu? Ukiangalia hivi unajua jamaa hao wanaungana, kuna mtele mahali fulani hao. Haiwezekani bwana, ikiwa nyoyo zenu haziko pamoja mwezi kwa kitu kimoja, isipokuwa labda mfungamane kwa ajili ya dunia, kisha yale mafungamano ya kidunia yakiisha, basi mtaachana. Sababu si lillah, amkuungana lillahi subhanahu wa ta'ala.